Sadakta kabisa mtazamaji wa ODTV, na karibu tena, ni wiki nyingine mwanana ambapo tunaangazia jumla ya mechi 7, Tuesday mechi 3, Wednesday mechi 3 na hatimaye siku ya Alhamisi tuangazie mechi moja. Karibu katika kipindi chako cha Arocho's Corner, na kama kawa niko na weledi katika masuala haya. Katikati ni Curtis Wakije, mwanahabari wa michezo, na upembezoni kule tuko naye Dennis Oliech aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars. Nitaanza na wewe Dennis. Hii leo mechi kibao, lakini nataka tuangazie tatu. Chelsea anapiga dhidi ya Leeds. Chelsea bado anasaka nambari 4.
Kwanza Liverpool tumemtoa kwa ligi, ye tulimfunga Liverpool hayuko kwa ligi, so ye ametoka kwa ligi. So watoe coach wapambane next year. Ama ni uongo, Curtis?
Mi nilisema kitambo top 4 ndio yetu, na kufungua na Man City kwanza ilikuwa sawa, kwa sababu wacha ligi iwe ngumu, hataki ligi rahisi, ligi ishe siku ya mwisho, watu wapambane.
Yeah. Ndio tushike wale. Asante.
Chelsea Leeds inakuwaje?
Chelsea wameshinda game zao tano, wame lose moja. Chelsea itashinda 3-0 comfortable.
Curtis, Cole Palmer kuna fununu kwamba anaiaga Chelsea. Sijui waonaje hapo kabla unipatie ubashiri wako wa mechi hii.
Na nafikiri management iliongea ikasema wako na plans na yeye na hauzwi bei yoyote, sema ni mchezaji wao na hakuna vile atatoka. But timu sema hivyo, bei ikikuja anaweza toka, but naweza sema acheze tu Chelsea. Chelsea style of play na msuit. Manchester iko sawa, lakini kwa sasa mimi naona angebaki tu Chelsea.
Angebaki Chelsea.
Abaki tu Chelsea.
Tuangazie mechi ya pili ambayo ni Spurs nyumbani dhidi ya Newcastle. Tumekuwa tukimsuta sana hapa Spurs, Curtis, kwamba ni timu ambayo haieleweki. Ni baadhi ya timu ambazo zimeiwezesha Manchester United kurejea kwenye ligi. Hapo vipi?
Spurs vile si usema leo baridi kesho joto, hawaeleweki. Wakiwa na siku nzuri watapambana, watapata ushindi ama wapate sare. Lakini kwa hii naweza sema Newcastle ndio wapa ushindi mabao 2-1.
Dennis, Spurs anapiga dhidi ya Newcastle.
Hapo Curtis nikatane. Newcastle wame lose game tano. How comes watashinda sahi? Ukiangalia ni wame lose game tano. Tottenham ni wameshinda tatu, draw moja, lose moja. Tottenham wakiwa home ni wabaya. Tottenham itashinda 2-1.
Dennis anaona Tottenham anatamba. Na salina wewe Dennis, mechi hii kati ya West Ham na mwana Manchester United. Kabla ya leo West Ham ameshinda mechi 3 za ligi anapocheza dhidi ya United. Lakini huyu United ni mwingine tofauti sasa.
United wako away, experience yao kushinda hapo, mi nitasema itakuwa ngumu cause West Ham wako form. Mi nitape goal goal na over.
Kati tunaionaje mechi hii? Akiwa nyumbani West Ham huwa anamlabua United.
West Ham akiwa home ni mnyama tofauti. Manchester nao wako form. Kwa hivyo hii mechi ndaipa sare, lakini watu wa goal goal watakula vizuri. Kwa hivyo 1-1 itakuwa safi.
Asante, asante.
Goal goal. Mechi hiyo tuone mambo yatakuwaje. Na usisahau kwamba Mbeumo, Cunha na wenzake wanatamba na kutaratamba. Kongole kwa mwana United, ushindi mnono weekend iliyopita. Haya, tusonge mbele kesho mechi kibao, lakini tutaangazia tatu. Man City yuko nyumbani dhidi ya Fulham. Curtis, narejea kwako. Huyu mwana Man City juzi wengi waliona ni kama amemkabidhi Arsenali ushindi hadi dakika za mwisho.
Amerudi
Tutarajia nini katika mechi ya leo?
Mechi itakuwa ngumu, lakini kulingana na Man City kumfunga Liverpool, najua morali iko juu kwa kambi, na hii ndawapa ushindi mabao 3-1.
kwa moja.
Haya.
Niko na Curtis, asante Curtis. Curtis Gota 3-1
3-1. Unajua Man City ameshinda mechi zake 19 akicheza dhidi ya mwana Fulham.
ameshinda
Na leo bado anataka kuprove a point. Inakuwaje?
Atashinda Fulham ni 3-0. Tufikie Arsenal kwa points hapo juu
Dennis anasema itakapotimia Wednesday saa 6 usiku City atakuwa anamkaribia mwana Arsenali. Mechi nyingine ambayo pia tuangazie, Sunderland anapiga dhidi ya mwana Liverpool. Jamani, si kwa ubaya, si dharau Sunderland, lakini alinikosesha raha alipofungwa na mwana Arsenali.
na Arsenal.
Kati sapo vipi?
Nafikiri itakuwa nafasi yetu ya kujiredeem. Tulikuwa tunatarajia Ushindi mechi ya Man City. Lakini itabidi hapa hivi watu wa bounce back na hii mechi kwa sababu ukiangalia Szoboszlai hatakuwa, lakini Salah yuko, Ekitike yuko, nafikiri tutapata ushindi mabao 2-0.
Dennis, huyu mwana Liverpool amemgeuza sana mteja wake. Mechi 11 Sunderland hajapata ushindi, anapoteza dhidi ya Liverpool. Sare 5, amepoteza 6. Hapo vipi?
Nikirudi nyuma kuhusu Arsenal na wewe Sunderland. Ni Sunderland hawana experience. Arsenal ilikuwa nafaa tu ni washinde. So hata kama ilikuwa ngumu, Arsenal experience ya wewe Sunderland walishinda hiyo game. Liverpool versus Sunderland, hapo ndapea Liverpool 2-1.
Liverpool 2-1 anasema Dennis. Na hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia hiyo kesho, Aston Villa anapiga dhidi ya Brighton. Jamani, Villa bado anaweza ama upepo ama pumzi inamkatikia? Curtis.
Villa iko imara, iko vizuri. Ingawa kuna sana suasua. Ukiangalia jedwali yuko pale juu. Kitu cha kwanza alikuwa amepiga hesabu ya Champions League, lakini akiangalia meli vile inayumba yumba, akili yake pia iko katika ligi.
Ndio.
Kwa hivyo mechi kama hizi ndio za kushinda. Timu za katikati ya ligi kama Brighton watakwama, lakini hii mechi naona itaisha 2-1 Aston Villa wakiwashinda.
Dennis, huyu Aston Villa anapocheza midweek ni mechi mbili tu ameshinda kati ya 7. Waona ni kama anakasumba anapopiga midweek ama inakuwaje?
Hapo hatuongee sana. Aston Villa wanashinda 1-0.
Aston Villa ushindi.
Yep.
Dennis anaona kwamba Aston Villa atakuwa anapata ushindi siku hiyo ya kesho. Na hatimaye mechi ya mwisho ambayo tunaangazia katika kipindi kwa leo ni mechi kati ya Sunderland na kumradhi, Arsenal anapiga ugenini dhidi ya Brentford. Jamani, naona hizi ndio mechi ambazo zitaiamua ligi hii. Arsenal ametamba, Bukayo Saka hatujamuona. Arsenal anatamba, juzi tumemwona Gyökeres anapiga mabao mawili, lakini anafunga tu wanyonge. Curtis.
Hiyo forward line ndio inaamua sana ligi, kwa sababu hao wote umetaja wangekuwa active, Arsenal wangekuwa mbali sana. Lakini ukiangalia wamekuwa tuseme hawajakuwa na mechi nzuri 10 kuendelea zilizopita, kupata bao imekuwa ngumu kina Saka, na ndio tegemeo katika timu. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu pia kusema ligi washaenda nayo kwa urahisi. Kwa hivyo mechi ijayo ukiangalia na Brentford haitakuwa rahisi. Mechi ya mwisho wamefunga Newcastle wakiwa kule Newcastle. Kwa hivyo hii mechi naona itakwenda sare kulingana na mimi, bao 1-1. Watu watashangaa, lakini ukitaka kama unataka kupoteza pesa weka goal goal.
Dennis, ushindi wa kwanza wa Brentford katika ligi kuu ya Uingereza aliorodhesha kwa mikono ya Arsenali Agosti mwaka 2021. Historia itajirejelea ama huyu mwana Brentford ni moto wa karatasi?
Haiwezi. Arsenal wana experience, hawatafungwa. Ni Brentford pia. Curtis vile tu amesema goal goal sare. Mimi siwezi taka ni washinde.
Sare kwa mwana Arsenali.
Yep.
Hey, jamaa mnaichimbia Arsenali.
Hawatafungwa, hawezi fungwa. Experience yao, hao ndo wamefungwa bao less kwa ligi. So kufungwa itakuwa ngumu, na tuipe basi sare kama hawezi fungwa.
Moja moja hii.
Hiyo 1-1.
Watu wa goal goal wajipange.
Goal goal wataingia.
Arsenali matope iko. Dalili zinaonekana ya matope
Matope unaiona eh?
Na hata ni wanaweza fungwa surprise.
na gari itakwama.
Surprise, mi niko hii side, wanaweza fungwa lakini goal goal tu hapo.
Balaa. Balaa, wana Arsenali hawakubaliani nanyi. Asante sana mtazamaji, tunatia kikomo kwa leo katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Itizame jadwali. Arsenali anaongoza, Man City anamfuata, anakuja pale mwana Aston Villa, alafu nne bora inatamatishwa na mwana Manchester United.
Manchester.
5 ni Chelsea. Jamani, zidi kutizama manake OdiBets tunakujali wewe.